Mheshimiwa Rais, wakati Yesu anataka kupaa mbinguni, aliwauliza swali moja wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni Eliya, wengine wakasema wewe ni nabii, na majibu mbalimbali yalitolewa na wanafunzi wa Yesu. Lakini baadaye Yesu akawauliza, kwani nyinyi mnasema mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni nani? Wewe ni fulani. Akajitokeza mwanaume mmoja anaitwa Petro, akasema wewe ni Yesu Masiha mfufuka uliyekuja kuokoa taifa la Israeli. Mheshimiwa Rais, Yesu akamwambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga taifa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nitakupa funguo, ufunguo huu utakuwa na uwezo wa kufungua, lakini utakaoyafunga duniani nitakuwa nimeyafunga mbinguni, na utakaoyafungua duniani nitakuwa nimeyafungua vile vile huko mbinguni. Mheshimiwa Rais, wewe ndiye Magufuli, na juu ya mwamba huu Mungu ameliweka taifa la Tanzania, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amekupa funguo, na ufunguo huo utakuwa na mamlaka ya kufunga Tanzania, yatakuwa yamefungwa mbinguni, na utakaoyafungua Tanzania yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Mungu akubariki sana. Unatupa urahisi sisi wasaidizi wako wa huku chini. Kunamuda hata ukitaka kutoroka ofisini kabla ya wakati, ukigeuka ukiangalia ukutani sura yako unaogopa, inabidi ukae uendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Serikali hii sasa inaonyesha mwanga na maendeleo ya nchi hii. Tutafika mahala lazima tukubaliane, wewe ni jembe na kazi ya jembe ni kulima. Mungu akubariki. Wana Manyara wanakupongeza na wanakushukuru kwa hatua hii unazoendelea kupiga. Asanteni, Mungu akubariki sana.